Inawezekana kutembea na Mungu kwa viwango vile vile vya mitume na manabii, vya viwango vile vile vya wanafunzi wa Kristo, ikiwa utaamua kulipa gharama. Ninaongea na wewe unayenisikiliza, inawezekana kutembea na Mungu ikiwa utaamua kulipa gharama ya kutembea na Mungu ukiwa hapa duniani. Na gharama yenyewe ni kujiachilia. Kama uko hapo unanisikiliza, mwambie mwenzako gharama yenyewe ni kujiachilia. Kwa nini? Wewe umeshikwa na vitu vingi. Jambo la pili, wewe umeshika vitu vingi. Umeshikwa na vitu vingi na umeshika vitu vingi. Yesu anamwambia Martha, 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 najishughulisha na vitu vingi. Kinachohitajika ni kimoja, lakini Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mariamu alichagua fungu gani? La kumsikiliza Yesu. Sikiliza, neno la Kristo linapokuja linabadilisha maisha ya watu. Neno la Mungu lilipowajia watumishi wa zamani lilibadilisha maisha yao. Neno lilipomjia Daudi lilibadilisha maisha yake. Neno lilipomjilia Enoko lilibadilisha maisha yake. Neno lilipomjilia Nuhu lilibadilisha maisha yake. Neno lilipomjilia Ibrahim baba yetu wa imani lilibadilisha maisha yake. Neno linapomjilia mtu linabadilisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linapokuja linabadilisha maisha ya mtu. Ndio maana nakwambia ukitoa muda wako ukajiachilia kusikiliza Mungu anasemaje, nataka nikwambie utatembea na Mungu kwa viwango ambavyo mitume walitembea nao, manabii wa zamani walitembea navyo. Ndio maana nasema kapelelezeni mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaiendee hiyo. Njoo hapa. Lakini usiposimama katika kuiangalia namna ambavyo watu wa zamani walitembea na Mungu, na wewe ukataka kuiga leo, kuiga kwenye TikTok, ukataka kuiga kwenye Facebook, nataka nikwambie hautaweza kutembea na Mungu kwa viwango vile ambavyo ungeweza kutembea kama utaamua kulipa gharama. So acha tabia ya kujishughulisha sana na vitu ambavyo baada ya muda utaondolewa. Mungu anasema katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17, na wapenda wanipendao wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikiliza, na wapenda wanipendao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kuna namna ukimtafuta Mungu ni lazima umuone. Yaani kuna namna ambavyo no way out, ni lazima umuone. Na jukumu la kila anayenisikia, sikiliza, jukumu la kila anayenisikiliza, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba lengo langu ni kuinua njaa ya kumtafuta Mungu kwa viwango vikubwa sana. Lakini namba 2 nimekuambia ni kukuonesha Upentekoste ulikotoka. Ndio lengo langu, ili wewe uone namna ambavyo kanisa lilivyo sasa na linavyotakiwa kuwa na vile ambavyo kanisa linavyotakiwa kuwa hapo baadaye. Kwa hiyo jukumu la kila anayenisikia kumtafuta Mungu kwa kina. Narudia tena, nisikie tena. Kumtafuta Mungu kwa kina, yaani kwa kuzamia. Achana na ibada za Vodafasta, ibada za Wapentekoste wengi wa sasa wanaofanya ibada ili wakaendelee na mambo mengine. Wanafanya ibada, wanashindana na mipira ya Simba na Yanga katika utoaji wa sadaka. Wanafanya ibada lakini lihali bado wana tamaduni za kibinadamu, wana desturi za kibinadamu. Wanafanya ibada ili hali wana desturi na tabia za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya ibada lakini bado hawajakubali kumshika Yesu. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini? Ibada zinazofanyika leo ni ibada ambazo ni zile zile kama za matamasha, kwamba tutaiacha kwaya imbe, kwaya imbe, tunashangilia kwaya watoto, kwaya vijana, kwaya ya wamama, kwaya si ya nini, kwaya nini, alafu mahubiri dakika 15 dakika 20. Tunatawanyika, tunaendelea na maisha yetu. Huwezi ukamjua Mungu kwa staili hiyo. So ili utikise taifa au tutikise taifa, mimi na wewe, kwa sababu tunatafuta kanisa, tunatafuta watu. Ninapohubiri wako watu wa Mungu kila mahali ambao tunahitajika tuungane, tutikise taifa, tutikise nchi. Kuna viwango ni lazima tuvifikie, kuna viwango ni lazima uvifikie ili uweze kutikisa nchi. Kuna viwango vya kutembea na Mungu, na hivyo ni lazima mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena, jiachilie kama sadaka, yaani wewe uwe sadaka. Biblia inasema katika Warumi 12, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Maana yake toa mwili wako uwe sadaka. Na ukishakuwa sadaka, nini kinatokea? Ukishakuwa sadaka we mwenyewe, nini kinatokea? Namba 1, Mungu anakuwa mwamuzi wa maisha yako. Mungu akisha kuwa mwamuzi wa maisha yako, umefikia viwango vya kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Maana yake nini? Fedha yako inakuwa ni fedha yake. Fedha yako inakuwa ni nini? Ni fedha yako. Mungu anakuwa mwamuzi ya juu ya kile kitu unachokipenda, juu ya kile unachokipenda, juu ya kile unachokiona, anakuwa ni mwamuzi. Unapenda nini? Mungu anakuwa ni mwamuzi wa kile unachokipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu lazima aamue matakwa yako, aamue kile unachokitaka, kile unachokipenda sana. Ifike stage au hatua ubaki wewe na yeye peke yake. Ndio maana Yesu akasema, atakayempenda baba kuliko mimi anistahili, atakayempenda mama kuliko mimi anistahili. Acha nikusomee hili fungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 10. Acha nikusomee hili fungu, Mathayo sura ya 10. Aha. Anasema kuanzia mstari wa 24 10 wa 34 samani, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Sikiliza, ndio maana unaona changamoto leo, watu wengi leo hii wamefika hatua, anakupigia simu, mtumishi wa Mungu, hatuelewani na mume wangu, hatuelewani na mke wangu, kwa sababu kila ninachomwambia anamwambia ni dhambi, kila anachoniambia anamwambia ni dhambi. Sasa nachukia, anasema mbona tulikuwa tunaishi zamani hivi, mbona umebadilika? Sikiliza, sikiliza, hautakuja kuelewana na mtu kama mnima moja, hautakuja kuelewana ali madam hajakubaliana. Ili mnia mamoja ni lazima kubaliane kwamba ni kweli unachokisema, japokuwa siko katika imani yako, lakini basi wewe endelea na kitu unachokiamini, ndipo mtakapoelewana. Lakini nje ya hapo hamtakuja kuelewana, kwa sababu ni watu wawili tofauti wenye ulimwengu mbili tofauti. Ingawa mnaishi katika mwili mmoja, mnaishi katika mwili ni mume na mke, lakini ni ulimwengu mbili tofauti. Mmoja anaishi mlima Sayuni, mwingine anaishi wapi? Mwingine anaishi wapi? Unajua? Mwingine anaishi wapi? Mwingine yuko mlima Sayuni, ameketishwa juu sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anaishi wapi? Anaishi duniani. Sasa watu hawa wawili ni watu wawili tofauti, hawatakuja kuelewana. Ndio maana Yesu akasema, msizani nimekuja kuleta amani, nimeleta upanga, watu watafarakana. Anayeamini atafarakana na asiamini. Sikiliza, tunapoambia watu utakatifu wa ndani na nje, tunafarakana hata na Wapentekoste wa leo wanafarakana, wapendi, hawataki kusikia. Kwa nini? Wanataka wanawake wao wawe wananing'iniza maeleni, waning'iniza maeleni mpaka kwenye pua, wanataka waning'inize mawigi. Tunapoambia kwa ni mke mmoja, kuna watu tunafarakana nao. Tunapoambia kwa habari ya utakatifu, kuna watu tunafarakana nao. Sasa usifikiri utataka amani na huyo mtu. Huyo mtu hutataka amani naye. Ndio maana tunawaambia watu usifikiri utataka na amani nao watu. Yesu ameleta upanga. Kuna ndugu zako utachukizana nao, kuna ndugu zako watakukimbia, kuna marafiki zako watakuchukia. Kwa nini? Kwa sababu umesimama katika kweli. Lakini habari njema ni kwamba Mungu hana upendeleo. Katika kila taifa mtu amchaye yeye hukubalika na yeye. Kila taifa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 26, 17 kuanzia mstari wa 26, neno la Bwana inasemaje? Linasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mstari wa 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Sikiliza, wakamtafute Mungu wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mtu. Mungu hawi mbali, Mungu hana upendeleo. Kila mtu anayezamiria kumtafuta atamuona, na wewe ukizamiria utamuona. Japo ukianza sasa kuona ndugu, ukianza kuona marafiki, ukianza kuona baba, ukianza kuona mume, hautamtafuta Mungu, hautaweza, kwa sababu wale watatumika kama vikwazo, watatumika kama bondali ya kukuzuia wewe usimwone Mungu. Sasa unapowaacha na kumtafuta Mungu ndio unachukizana nao. Sasa kule kuchukizana nao ndio Yesu anasema safi, kumbe wewe Hujampenda baba kuliko mimi, hujampenda mama kuliko, ndio Yesu anakukaribia wakamuone. Sikiza hapo hiyo kona, wakamuone, japokuwa yeye hawi mbali na kila mtu. Sasa Yesu anachokitaka, anatafuta watu, anataka watu wanaomtafuta, hata kama ni kwa kupapasa papasa, hata kama huoni njia, unaomba huoni kama kuna mwelekeo mbele, unaomba huoni kama kuna tumaini. Yesu anataka hicho kitu, anataka hiyo. Wewe omba, hata kama unaona uwepo hauoni uwepo, unaona kama kuna upenyo hakuna upenyo, wewe tafuta tu, muombe. Hata kama unaona kuna tumaini, kama hakuna, wewe tafuta tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ili kanisa unaliona wakati tunajenga siku tulipofika, kama tutainua hata hapa, japo hatujaweka bati huko, bado tunaendelea na kusi wewe ambaye Bwana amekujalia, usisite, toa kitu kwa ajili ya Bwana hapa. Watu mna mamilioni kwenye maakaunti, mna fedha nyingi, hebu wekeza kwenye kazi ya Bwana uone Bwana atakavyokumbuka. Okay, nilikuwa wakati napoendelea sikuona, lakini naendelea kumtafuta Bwana. Biblia inasema wakamuone japokuwa hawi mbali na kila mtu. Angalia hapa, hata kama ni kwa kupapasa papasa. Mstari wa 27 anasema vizuri. 27 anasemaje? Anasema hivi, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mungu hawi mbali na kila mmoja wetu. Kila anayemtafuta Mungu huwa anaonekana, anajidhihirisha. Mungu hana upendeleo. Yeyote anayemtafuta Mungu atamuona. Ukiwa bize kumtafuta Mungu, nataka nikwambie utamuona. Narudia tena, ukiwa bize kumtafuta Mungu, kama vile ulivyo bize, kama watu walivyo bize kutafuta fedha wanaziona, kutafuta utajiri wanaopata, kadhalika ukiwa bize kumtafuta Mungu utamuona tena kwa viwango vikubwa. I wish liinuke jeshi la wamama, liinuke jeshi la wababa, wainuke watu watakaomtafuta Mungu kwa kishindo Tanzania. Tanzania tukaweke alama kama vile ambavyo wako watu waliweka alama Nigeria. Wako watu waliweka alama kwenye mataifa mengine kama kina Moses Kulola waliweka alama. I wish wainuke wanaume na wanawake watakaweka alama, na mmoja wao ni wewe na mmoja mwingine ni mimi. Tuinuke tuweke alama katika nchi. Inawezekana, inawezekana. Baada ya muda tu utaona makongamano makubwa, utaona miujiza mikubwa itakavyokuwa inatokea Tanzania, utaona uamsho mkubwa utakaotokea. Sasa hatutangazi uamsho bila utakatifu. Cha kwanza ni utakatifu, ndio utakaopelekea uamsho. Toba ya kweli nitapelekea uamsho. Tusiimbe tu uamsho, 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 mtake Bwana nguvu zake. Tuimbe kwa habari ya utakaso, toba ya kweli, ili watu warudi, kwa sababu vizazi vya zamani walishukia dhambi, waliishi maisha matakatifu, walimlingana Mungu. Petro akapaza sauti akasema, hakika Mungu hana upendeleo. Katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Angalia Petro anavyosema. Petro anasema, Petro akafumbua kinywa chake. Akasema hakika anatambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Angalia, Petro akapaza sauti. Kwa hiyo jitahidi kuweka alama. Mungu hana upendeleo, kila taifa, sio kwa wazungu, sio kwa Wamarekani tu, sio kwa watu wa Australia tu, sio kwa watu wa Canada tu, sio kwa watu wa Nigeria tu, kila taifa, kila mtu, sio mzungu, sio mzungu tu, hapana, sio Mwafrika tu, hapana, sio mdendeule tu, hapana. Kila mtu, kila mtu amtafute nani? Amtafutaye Bwana atafanya nini? Atamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtafutaye Bwana afanye nini? Atamuona. Niposoma ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, nilishangaa sana. Nilishangaa mno, nikasema jamani, wako watu walimtafuta Mungu kwa kishindo. Nikasema wako watu walimtafuta Mungu kwa kishindo kabisa. Walimtafuta Mungu kwa kishindo mno. Wako watu ambao waliweka nguvu zao katika kumtaka Bwana nguvu zao. Niona mtumishi mmoja hapa anaitwa, acha nikuoneshe, aliyeomba siku tatu anaombea chakula tu. Nishangaza nikasema kweli kuna watu waliweka katika kumtafuta Bwana. Acha nikuoneshe, niliangalia ushuhuda wake huyu mtu. Huyu hapa. Siku tatu anaombea chakula. Siku ngapi? Siku tatu. Hao watu walimtafuta Bwana. Anaitwa Apostle Joseph Ayo Babalola. Ayo Babalola aliombea chakula siku tatu. Ile siku anasema amina, mkewe akamwambia umeomba kwa siku tatu mfululizo. Manake aliomba kufunga ibada. Siku moja ameomba kufunga ibada Jumapili kwa siku tatu. Akamaliza maombi wakati wa kufungua ibada nyingine siku ya Jumatano. Alivyomaliza akaomba watu msamaha.
Kuwa amezidisha muda kidogo wa kufanya nini? Wa kuomba. Akasema nimezidisha muda wa kuomba. Akasema hamna baba, umeomba siku 3 mfululizo. Hebu angalia watu kama hao. Unaombea chakula siku 3? Baba Lola. Baba Lola. Inawezekana hata kwako. Inawezekana hata kwako. Hebu amka kuanzia leo. Jitie nguvu. Hebu amsha njaa ya maombi. Amsha njaa kujifunza neno. Njaa kumtaka Bwana. Inawezekana ukawa mtu mkuu Tanzania. Bwana anakutegemea wewe. Hebu inuka uangaze. Nuru ya Bwana imekujia. Unaposikia hili neno, nuru ya Bwana imekujia. Yaani kusikia tu hili neno, nuru ya Bwana imekujia, utukufu wa Bwana utakuzukia. Japo giza limefunika dunia, giza limefunika mataifa mengi, lakini Bwana atakuzukia wewe. Ni wewe ambaye Bwana amekuteua, ndio maana unasikiza clip hii mpaka mwisho. Wengine walishia dakika ya kwanza, dakika ya pili, lakini wewe umesikiza mpaka mwisho clip hii. Nasema hivi, ni wewe ambao Bwana amekuchagua. Hebu inuka hapo ulipo, hebu simama, anza kumtafuta Bwana kwa kumaanisha, na Bwana atatembea na wewe kwa viwango vikubwa sana vya imani, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kila mtu anayezamiria kumtafuta anamuona. Mungu wa mbinguni akubariki. Akubariki sana. Usisite kuwashirikisha watu wengine habari hii, na Bwana atatembea na wewe kwa viwango vikubwa sana. Barikiwa sana. Amen.